Naitwa Manuel Magabe, ni mwanachama wa AfyaBlock, na kwa wakati huu napenda kutoa maoni yangu juu ya usalama na afya ya watoto katika kipindi hiki ambacho wapo majumbani kupisha janga hili la COVID-19. Ni wazi kwamba watoto ni moja ya kundi ambalo linaweza kuathirika zaidi katika mambo mbalimbali kwa kipindi hiki, kimwili na hata kiakili pia, kutokana na sababu mbalimbali. Mfano, uelewa wa watoto juu ya ueneaji wa magonjwa mbalimbali upo kwa kiwango cha chini. Kwa hivyo basi ni rahisi kwa watoto kuambukizwa na kuambukizana pia wao kwa wao. Kitu kingine, ufanisi wa watoto katika uchukuaji wa tahadhari upo kwa kiwango cha chini sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni rahisi pia mtoto kukutana na janga lolote. Pia tukiangalia katika access ya vifaa mbalimbali vinavyoweza kuwapelekea watoto kupata madhara mbalimbali kama kuambukizana magonjwa na kupata ajali nyinginezo pia zinazoweza kuhatarisha usalama wao. Kitu kingine ni kwamba katika kipindi hichi ambacho tupo majumbani, tunajua shughuli nyingine zinaendelea, shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wazazi muda mwingi hawapo na watoto wao, na hii inapelekea watoto pia kukosa uangalizi na pia kupata ile hali ya upweke sana. Mwisho wa siku wanapata matatizo kisaikolojia. Lakini sababu nyingine tunaweza kusema kwamba katika kipindi hichi ambacho mikusanyiko mbalimbali haifanyiki, kwa hiyo hata shughuli nyingine pia zimesimama kama michezo, kwa watoto pia hawahusiki sana katika michezo. Mwisho wa siku tunavyoelewa kwamba afya na michezo vinategemeana. Kwa hiyo kama mtoto hashiriki katika michezo, maanake hata kiafya pia anaweza kawa anaathirika. Sababu hizo tunatambua ya kwamba ni jukumu letu sote kuhakikisha tunasimamia na kulinda usalama na afya za watoto, na hiyo tunaweza kuifanya kwa mambo yafuatayo. Kwanza, utoaji wa taarifa thabiti juu ya ueneaji wa magonjwa mbalimbali na namna ya kujikinga. Pia kuwaweka watoto mbali na vifaa vinavyoweza kuwapelekea ajali na kusababisha pengine hata maambukizi ya magonjwa mengine. Kitu kingine ni kupata muda wa kukaa na watoto wetu pamoja ili kuondolea ile hali ya upweke na kuhakikisha uangalizi thabiti kwao. Alafu tunaweza tukaandaa programu ndogo ndogo hata za mazoezi majumbani kwetu. Hii itasaidia sana kuboresha afya ya watoto kipindi ambapo wapo nyumbani na mwisho wa siku kuondolea ile hali ya kukaa wakiwa wamepoa sana. Ni hayo tu, napenda kuwasihi ndugu zangu tuchukue tahadhari juu ya majanga yote haya, naamini tutashinda.